Tena mtazamaji, tuangazie habari za biashara. Huku uchaguzi wa soko la Webuye Dina ukitarajiwa kufanya, wafanyabiashara wamelalamikia kuwakilishwa vibaya na uongozi wa sasa. Mwanahabari wetu Elizabeth Kisiang'ani na mengi zaidi.
Wakiongozwa na Abel Wanjala na Jacob Mnyole, wanasema uongozi wa soko hilo umekuwa ukiendelezwa kwa ufisadi, wakitaka wafanyabiashara kufanyia mabadiliko uongozi huo.
Ndio.
Na wale madaikunis, wacha nirudie. Wale madaikunis mnakuja kukulia katika hii soko. Mnakuja kukula biashara, mnaleta biashara, mnakula pesa ya hii soko. Nataka niwaambie kwamba mimi nikiingia katika ile ofisi hamutapenya na mlango inafungwa ya madaikunis kukuja katika hii soko na kunyanyasa wafanyabiashara.
Tumeona soko yetu hapa inaendelea, hata hakuna kitu ambaye inafanya. Kuna viongozi ambao tumechagua huko nyuma wameendelea, lakini hatuoni chochote. Sasa tumeona ya kwamba tuchukue mtu mwingine tuone kama ataweza kusaidia sisi hapa.
Wafanyabiashara hao wanasema hali ya usalama imedorora katika soko la Dina, wakilaumu viongozi wao kwa kutoshirikiana na idara za usalama ili kukabiliana na uhalifu.
Ukiangalia upande wa security, uhalifu imekuwa wingi sana. Wanavunja maduka, alafu ukipeleka huko malalamishi ukiwaambia, wanakuambia ngoja tu tunaangalia, then tuta finalize baadaye. Kitu ya pili, mtu akipata na mziba, kama tumechanga kitu pesa kidogo kidogo ambayo tunatoa ile tunapeana, hawa wanarundikana, wanaenda mahali wanakaa kama David Minata, wanasema wanafanya, wanajiunga pamoja ndio wapelekee waenda waone mjane. Waja wakifikia mjane wanatoa shilingi 1000, ukiuliza ingine ilienda wapi, wanakuambia ingine wameenda debo banking. Na tukiangalia marishiti wakipeleka debo banking, tukiwaambia walete tuone, wanatuambia tusiwapeleke mbio, bado wana finalize wanaleta.
Hata hivyo, wamelalamikia kuathirika na kupanda kwa gharama ya juu ya maisha, wakisema inabidi wafanyabiashara wenyewe wajipange, wakisema serikali imesahau mwananchi wa chini.
Kwa hivyo kama sisi wanajua kali tumeamuka chini na tunasema ya kwamba tunataka kuweka hii ofisi kando na tuchague ofisi ingine ambayo itakuja kujali masilahi ya wanajua kali. Wanajua kali tuko na wa matunda, tuko na wale wa mama wa sukuma wiki, tuko na wanyanya, tuko na wale wengine wanapika machakula katika vipanda. Lakini hivi sasa tumesema ya kwamba lazima tusimame na tutetee haki ya wanajua kali wetu. Na mimi kama Abel nimekubali na nimehapa, nimesimama kwa ajili ya kutetea wanajua kali wa soko ya Dina.
Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, ni Elizabeth Kisiang'ani.